Kwenye ulingo wa siasa ni kuwa muungano wa Azimio One Kenya unatishia kuelekea mahakamani kupinga uamuzi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wa kutangaza muungano wa Kenya Kwanza kuwa na wabunge wengi katika bunge hilo. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema uamuzi huo ulikiuka katiba pamoja na sheria ya vyama vya kisiasa na haupaswi kudumishwa.
Malumbano yani chama kipi kilicho na wabunge wengi katika bunge la kitaifa yanaelekea mahakamani baada ya chama cha Azimio la Umoja kusema kinaelekea mahakamani kupinga uamuzi wa spika wa bunge hilo Moses Wetangula kwamba Kenya Kwanza ndicho chama kilicho na wabunge wengi katika bunge hilo.
This is a country that has come of age in terms of our democratic practice. So Kenyans must, without being unnecessarily abrasive or being punitive in any manner, let us follow Constitution 2010.
Kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Kalonzo Musyoka amesema uamuzi huo wa Wetangula ni kejeli kwa katiba na unakiuka sheria ya vyama vya kisiasa na vilevile demokrasia ya bunge. Kiongozi huyo wa chama cha Wiper ametoa changamoto kwa spika azingatie sheria ili bunge la kitaifa liheshimiwe.
I told you this first of all, because if you are a minority or a majority, then that influences the number in the committees. Si ndio? And this is a matter ambayo nimezungumza kwamba sisi wenyewe tuko kwa mahakama. In the meantime, we have given instructions to our leadership in the House to remain seized with this matter. And I know they are.
Wakati huo huo, Kalonzo anawataka wabunge wa Azimio One Kenya wasiunge mkono uteuzi wa mawaziri waliopendekezwa kwa uteuzi ambao uadilifu wao unatiliwa shaka.
The Appointments Committee must take this matter very seriously. And I want to ask EAC and other governance institutions to really prove the worth the Kenyan taxpayer has put on their table. Yeah, if there are people in their history, some of them have been governors, some of them have been whatever, and in the history, the charges that are supposed to be leveled against them. And I want to ask the DPP as well to cooperate in these matters.